Ni katika Mastermind tena na sasa ni sehemu ya 28 sambamba zaidi na kampuni bora, kampuni mama inayozidi kufanya vizuri zaidi, Next Level Entertainment na Make DJ mitamboni kama kawaida, tunazidi kuwakilisha vema kila kuitwapo leo yani.
Oti thamani
Jipatie vigongo vyetu vya ukweli kabisa ndani ya Dar es Salaam.
kuigiza
Tukiwa tunapatikana ndani ya Kigamboni, mtaa wa Upendo kwa Madenge. Kila siku tukiwa tunazidi kukupa burudani zaidi na kuzidi kukupa raha mdau wetu wa karibu sana. Lakini pia kwa wale wa Arusha tunapatikana pale ndani ya Sakina kwa Idi, tukizidi kufanya mambo makubwa zaidi pale, tukikufanya Mtanzania kuzidi kupata raha. Lakini pia ulioko mikoa jirani na pia mikoa yote ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania unaweza kuwasiliana nasi katika 0757 060888, lakini pia 0719 133 783 kwa ajili ya kupata huduma bomba na za uhakika pia kutoka ndani ya nyumba kama kawaida. Kila siku unajipatia vigongo vipya popote pale ulipo, unaagiza movie kutoka kwa DJ Meki, basi unapata direct kabisa. Huyo mkoa wowote ndani ya Tanzania unapata movie mzee.
Bamijo
Basi USB cable, charger za ukweli kabisa, lakini pia bila kusahau utajipatia flash disk na vitu vingine vingi zaidi ndani ya Make DJ Studio, Make DJ Entertainment kama kawaida ndani ya Dar es Salaam na pale Arusha. Ni ofisi zetu zinapoweza kupatikana kama kawaida.
zungu
Basi twende sambamba, tusonge mbele zaidi, tujue ni yapi yanakwenda kujiri, mambo gani yanakwenda kutokea
kwenye baridini kwenye tu
kama kawaida. Sina la ziada, twende sambamba katika sehemu inayofuata 28, habari ya mjini kwa sasa, sambamba zaidi na Make DJ. Bila kukusahau nikukumbusha kwamba Destin Rose inazidi kupikwa vizuri kabisa na muda si mrefu utakwenda kuipata mitamboni. Destin Rose inazidi kupikwa vizuri zaidi na zaidi mzee. Basi twende sambamba katika sehemu 28 katika picha anaita Mastermind.
wishingekwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya.
Basi tunaanzia hapa katika sehemu yetu ya 28. Jamaa mzee mzima wanamuita Dongli akiwa sambamba na ubinti aliamua kuweza kumuhifadhi vizuri kabisa kwa sababu tayari binti alikuwa ameshakwisha kupoteza maisha. Anasema, Tatiang, siwezi nikasahau kwa kile ambacho umewahi kunifanyia. Anamaanisha kwamba huyu binti anamfahamu vizuri kabisa na anamjua. Na jamaa alishakwisha kupanga siku moja angelikuja kupata nafasi ya kuweza kuishi na binti. Anamwambia Dodo, we Dongli, emfanye utaratibu tuweze kuondoka eti. Jamaa kapata na hasira, sijui ni nani ambaye atakuja mbele za uso wake ashindwe kuweza kummaliza. Watu wanazidi kupambana, mzee mzima, vikosi vinazidi kumimina risasi za kutosha. Sasa mzee mzima kasimama na hasira kinyama. Hey, nyie wapumbavu. Ha.
快追！出！
Sasa Tagoni akiwa sambamba na kikosi chake wanazidi kusonga mbele zaidi, wanazidi kuzama ndani. Wasijua kwamba anajipeleka katika sehemu ambayo tayari imeshakwisha kutegwa mabomu kila sehemu. Dongli huyo hapo mzee akakoswa. Twende basi, utajimaliza maisha yako peke yako wewe. Wanazidi kusonga mbele, Tagoni naye anakuja na kikosi kimevalia nguo za kiraia. Wanazidi kutimba timu mzee. Jamaa anazidi kutazama tu muda, anasema sasa muda umefika mzee, ikuweza kwenda kufanya kile kitu ambacho tayari alikuwa ameshakwisha kuipanga, kulipua bomu. Mzee mzima anajipanga, anasema sasa sitokuwa na huruma kwa wale maharamia waliotaka kuweza kutupokora uhuru wetu. Tagone kajileta hadi hapa ndani. Sasa mheshimiwa anataka kuweza kuzama ndani.
松田，嗨，北府上是不是一个大？
Sasa akamuita mwenye kambi hapa, vipi usalama huko?
是他们外突围，
Sema upo. Sasa ni kuweza kuingia ndani mzee baba, kwa sababu hapa ni tayari washakwisha kujitengenezea hofu.
还有这。
Ni hatari moja kubwa sana mzee baba. Sasa wanatengeneza mazingira, wakati huo jamaa ameshakwisha kupanda juu kabisa. Kuna mlango mwingine wa dirishani huku mzee mzima, chochoro hizo wanapenya namna hiyo kwa ajili ya kuweza kujinasuru zaidi na kuweza kuachia kazi sasa wale waliwekwa sehemu engo maalum kwa ajili ya kuweza kulipua ngoma likaweza kwenda kutimba. Sasa Tagone anashangaa, mbona sehemu hii hapa ni laini sana, pana ukimya. Wakati wanasanuka, ola, pale pale mabomu mzee mzima analipuka. Cheki mambo wewe, mabomu hayo wewe. Sasa kila mmoja atafuta njia mzee, spidi hatari. Cheki jengo linavyolipuka mzee baba. Tagone amesanuka mzee.
Ngoma hizo mzee, mabomu. Sasa ile force ilichowafanya ndugu yangu sio cha kitoto. Mabomu yalikuwa na force kubwa sana mzee, msukumo mkubwa.
站好，
Haya sasa tayari huko mambo yameshakwisha kujipa, mabomu yamelipuka kila sehemu.
走。
Sasa ni kuweza kutafuta njia ya kusepa. Wanasepa namna hiyo mzee. Spidi hatari. Atakaye kutana naye hana cha kawaida mzee. Sasa jamii anakutana, jamani msini wewe. Ayayayaya. Jamii anashangaa kuweza kuona mtu anafyetuliwa risasi ya kichwa hapo mbele yake. Cheki watu wanavyotolewa mzee. Ngoma ngoma mzee, wanacheza makida makida. Yedede. Mambo yanakwenda namna hiyo mzee. Ni hatari. Noma sana. Chuma chuma mzee. Wamevalia nguo za kiraia lakini mambo wanayotoa sio ya kawaida. Haya sasa. Bwana. Zinazidi kulia bablai. Bomu hilo mzee likatumwa. Bwana.
这么多小鬼子，给老子陪葬！
Anasema kwamba haiwezekani, mmetutesa vya kutosha mzee, akavuta uzi. Vuta uzi na mleo jamaa anaingiza hiyo gari huko kambini. Anajitoa sadaka bablai. Gari hiyo hapo mzee, jamani, jamani gari hiyo. Mnakimbia wapi mzee? Anaishambulia gari, jamaa kaamua kujitoa sadaka. Gari inaletwa mzee, ana hasira kinyama, bomu hilo hapo. Kilichotokea ndugu yangu, yeye, magari na watu wote walikuwa katika area ile pale ndugu yangu, bonge moja la mlipuko likatokea. Jamaa kaamua kujitoa sadaka, ni kwa sababu ya kuweza kuwateketeza wanaharamu ili waweze kuacha wananchi wao waweze kupata amani. Naambiwa katika historia hii ya China ndugu yangu, watu wengi sana walipoteza maisha. Watu wengi sana walijitoa sadaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raia wengine wa China wanaishi kwa amani. Na ndio maana mpaka leo taifa la China linakuwa na amani na limekuwa ni taifa moja ambalo limekuwa uchumi wake umekuwa kwa kasi kubwa, hata kuweza kuingia katika nchi ambazo zina uchumi mkubwa na mzuri pia wa viwanda pamoja na vitu vingine vingi vingi zaidi. Basi baada ya muda mchache kambi nzima imeisha.
冈本，电杆总部，
Waliweza kufanya hivi ni wale wale ambao waliweza kuangamiza kambi ya pili. Sasa so jamii nasema wameondoka hapa sasa hivi. Hakuna muda kuweza kupoteza, ni moja kwa moja kuweza kufuatilia.
你忘了我们是怎么堵？
Anasema hapana, sio kufuatilia kihivyo. Kwa sasa watu wameshakwisha kuwa ni watu hatari. Ukiendelea kuwafuatilia wanaweza wakakumalizia mbali. Kwa hiyo kwa sasa ni kuweza kupata namna gani ya kuweza kuwafuatilia kiakili. Unatakiwa kuwafuatilia kiakili, sio kuweza kwenda kichwa kichwa. Jamaa alibweka huyo. Ha. Kwa wakati wamesonga mbele, wamesonga mbele, mwisho wa siku anafika hapa, gari ilikuwa imepata kuchemsha kidogo. Alikuwa akitengeneza tengeneza ili kuendelea na safari.
你怎么还没？
So Juna sema sasa kina Chenzetai tumewaacha kule.
哥怎么样？
Yeye akipoteza maisha sasa itakuwaje? Mimi na wasiwasi juu ya Chenzetai nini?
我看你现在
Ushaanza kumpenda Chenzetai. Sasa mbona unamuwaza?
哪有啊？
Nani amekwambia hivyo bwana?
王哥铁雷
Mimi sijampenda ila na wasiwasi juu yake kwa sababu ni rafiki yetu.
都关系。
Mbia oh. Kumbe wasiwasi kwa sababu ni rafiki. Wakati kwa mbali anamwona Chenzetai. Ai, se binti anampenda Chenzetai kinyama. Hisia. Unajua hisia siku zote hazijifichi. Chenzetai. Shaga kukutana Chenzetai huyo hapa mzee kafika katia timu na baadhi ya raia ambao tayari wameshakwisha kusaidiwa pale. Binti hapo vipi, upo poa? Asante, poa. Dongli anaumia roho kinyama. Binti yule inasemekana kwamba Dongli kipindi akiwa mtoto au akiwa kijana alipitaga katika kijiji hichi na akawa anaishigi hapa. Sasa alipofika pale akutana binti ambaye tayari alikuwa ana malengo naye, binti ambaye alishakwisha kumpendaga zamani, anapoteza maisha mbele ya macho yake. Kingine ambacho alikuwa ameweza kukiacha yule binti ni hichi kitambaa ambacho mzee mzima bwana
香不香？
Zambo
我就天天给你。
alikuwa nacho. Sasa nakumbuka siku moja huyu binti alikuwa akimpa raha kinyama yani.
Alikuwa akimnywesha chakula namna hiyo, anamlisha chakula namna hiyo, tena kwa furaha na upendo mkubwa. Anakumbuka kipindi hicho huyu binti alimletea zawadi moja safi sana.
看，
Anasema nimekuletea kwa ajili yako.
等咱娃出生了，
Nilipita sokoni huko nikakutana shati zuri, nikaona moja kwa moja kuweza kukuletea. Kwa hiyo ni kwa ajili yangu. Ni kwa ajili yangu jamani, jamani. Dongli alikuwa akimpenda sana ubinti. Ni binti ambaye
明白了。
alikuwa na mahusiano naye zamani hizo kabla Dongli kuweza kufungwa kule katika sero ile, basi alikuwa na mahusiano naye, na hicho kijiji ni kijiji ambacho Dongli alikuwepogi hapa, aliishigi hapa. Aisee, hichi kitendo kilikuwa kinamuumiza sana moyo. Basi wakati analia amekosa tumaini, mara ghafla binti alikuja. Siku hiyo alikuwa akimfuta jasho, anamkandakana, anamwambia ni chumba. Dongli alikuwa na vituko na umanzi yake kinyama. Basi wote walikuwa wakifua kwa pamoja, wanacheza utani wa hapa na pale. Si unajua tena mapenzi. Mapenzi ni hisia. Na siku zote basi unapopata mtu anayekupenda kwa dhati na wewe ukampenda kwa dhati, basi hakuna sababu yote ya kuweza kuzificha hisia zenu, ni kuweza kuzionyesha kwa jinsi gani mnavyopendana. Basi binti Wenlong akawa amekuja katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kumsabai, kumfariji. Hawa anasema kwani umeamua kuniacha mwenyewe eti Chu Xiang, kwani umeamua kuweza kuniacha peke yangu? Ina maana kwamba Dongli alikuwa akiweza kumpenda sana ubinti.
一直都很好，
Hata wao kuweza kufika katika eneo hili waliamini kabisa, kwa sababu kijiji hichi kilikuwa chini ya mateka, waliamini kabisa wangeweza kuwakomboa raia wa hapa na kuweza kuwapatia msaada zaidi.
能下半年了。
这笔账
Hichi kitu wameweza kukifanikisha, lakini tayari wale watu wa muhimu kama mpenzi wake na Dongli tayari ameshakwisha kupoteza maisha.
头上。
Kwa ni moja kati ya pigo kubwa kwa maisha ya Dongli. Isitoshe binti huyo alikuwa akiweza kumpenda kuliko kitu chochote kile. Sasa
没有什么人知道，这一路上只要顺利的通过长，
nafikiri niseme asante kwanza kwa kazi kubwa aliweza kuifanya, kwa sababu cha kwanza sikuweza kuamini mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku tulivyokuwa tunazidi kusonga mbele nilizidi kuamini.
就直接。
Lakini kingine ambacho niliweza kukipata kule katika nyumba ile baada ya kuweza kukagua ni kamera. Na hii kamera niliiona, nyinyi mlikuwa nasema ni kweli kabisa hii kamera ilikuwa ni ya kwetu.
您可别忘了，之间的
Basi hamna shida, mmeshirikiana nasi, nasi hatuna budi kuweza kuwapongeza kwa kila kitu.
也要赴你之约。
Sasa Chenzetae kazi zake ndio hivi zimekuwa za kila siku na kila muda. Wanapita kambi baada ya kambi, wanapokuta kambi ya Mjapani ipo hapo, sasa wanafanya mambo mzee.
文龙，有
Lakini nikukumbusha kitu kimoja, unahitajika kuweza kuwa makini, kwa sababu pindi unapozidi kusonga mbele hivi maadui watazidi kuongezeka.
需要提醒你，你有没有觉得
Kwanza watakuwa na kutafuta, kwa hiyo unatakiwa kuweza kuwa makini sana.
兴隆镇
我也一直在琢磨，
Anasema katika hilo usijali, hakika tahakikisha na kuwa makini zaidi katika hili.
东林沟出来之后，他没有
Sasa Janju kakaa pembeni tu pale anasikiliza maongezi ya wawili hao, Ulangra akiwa sambamba na mzee mzima wa Chenze Tai.
那么准确，
意思是，我们这里
Lakini mzee huyo anasema nataka kurudi kule katika kambi ya Mjapani kwa ajili ya kuweza kwenda kushirikiana nao, japokuwa wameshakwisha kuniona kwamba mimi msaliti, lakini nitakwenda kuwaelewesha ama vipi?
朋友的行踪
你猜到了，
Yeye anasema sidhani kama itakuwa vizuri. Akamwambia mimi nitakwenda kule,
为了那里的电台给隐藏在周围的抗联发了电报。
kama watataka kuweza kuondosha maisha yangu basi hakuna tabu, lakini kikubwa ni tayari nishakwisha kufanikisha hatua nzuri hii ya kuweza kuwapatia wananchi wangu uhuru.
之前，
你是怀疑我们当中有人动过电台？
这我不敢妄下结。
Basi walizidi kujadili pale na kuweza kuweka mazingira safi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri, na ili kuweza kukamilisha kile ambacho tayari walikuwa wameshakwisha kujadili na kukitimiza. Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa mkali wanamuita Jianju. Kaja kwa binti ambaye anakuaga na mkubaligi. Vipi?
对喽，
Nafikiri tayari tumemaliza vita. Vipi sasa? Mambo yetu yale vipi yanakuaje? Kamuita pembeni kidogo kwa ajili ya kuweza kuteta kidogo. Naelewa tena. Naelewa nashangaa. Watu wanaenda wapi? Katoka kidogo kaenda porini katika kijichaka fulani huko. Yeye anataka kuzungumza na binti. Binti japokuwa atakagi lakini tafanya nini sasa?
被发现了。
Anasema kwanza nishukuru. Nishukuru.
我不明白你在说。
Sasa unashukuru kwa ajili gani?
别装了。
Ujui.
那天晚上我看
Kwa wewe kuweza kukubali moja kwa moja kuweza kukutana na mimi hapa.
那间地下室，
Kwani umesahau ya kwamba kila siku huwa nakuomba tukutane lakini huwa unanikatalia? Binti akajua aha, huyu jamaa anataka kuweza kuniingilia nini?
人动过那
Sasa mbona unashikana na mavisu sasa hivi jamani?
快就会觉察到你。
Hebu kwanza hebu usahau kuhusiana na hayo mambo bwana. Kwa sasa hapa natakiwa kuweza kuzungumza kuhusiana na habari ya mahusiano zaidi bwana. Sishakwambia nakupenda eti.
我的身份，
Hasa unajitahidi.
我什么身份？
Unajitahidi sana kuweza kuwa seriously katika hilo swala.
目的是什么？
Lakini sidhani kama ni kitu cha kirahisi. Ambia tafadhali bibie, naomba nipatie nafasi eti.
当翻译。
Unajua tunapokuwa wawili nazidi kupata hamasa zaidi.
别以为你很了解，
Basi nishakwisha kuambia kwamba kwa sasa nipatie muda.
不，
Unajua binti wakati ule alikuwa ni mbabe, lakini sasa hivi kila siku anavyozidi kusonga mbele, ubabe nao unazidi kupungua.
不是滋味。
Anazidi, hey, usiende mbali.
别说这些，
Nimeshakwisha kuambia nipatie muda. Kwambia basi hamna shida.
你到东北之后，
Tasubiri mpaka siku ambayo utaona ni sahihi kwa ajili ya kuweza kunipa jibu langu.
下来之后，
Lakini ukiona kama haijakupendeza, utaendelea kuvumilia mpaka siku ambapo utaona imekupendeza.
就潜伏了下来，想必是有更重要的人。
Lakini kama ukijua kwamba hisia zangu zipo kwako na nakupenda kutoka moyoni, na siku moja natamani tuwe wote. Binti akachomoa daga.
行了，
Kamfuata akamwambia, mimi sipo kwa ajili ya kupambana wala nini, lakini nataka ujue ukweli ya kwamba Jianju anakupenda, anakuhitaji, anataka muanze safari, sio kwa ubabe huo.
舍得杀我吗？我就是坑谁？
Nadhani utanielewa tu, na ipo siku utaelewa kipi ambacho nakuambia.
文龙还不知道你当晚
Hata kama utakuwa kimya, utakuwa ubabe ubabe wa hapa na pale, lakini naamini ipo siku utakuja kujua kabisa Jianju
他也不是神仙。
ana mapenzi ya kweli juu yako.
大壮，他一定不会怀疑。
Jamaa alikuwa akiweza kujielezea. Unajua siku zote unachokihisi au unachokiona ndani ya moyo wako kinakusukuma kufanya nini, basi kifanye kile ambacho moyo wako unakusukuma kukifanya.
怀疑的人，我本
Ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele, ndivyo mambo yalivyobomba zaidi. Kumbuka ni sehemu bomba, sehemu nzuri kabisa 28 katika picha anaita Mastermind.
我可以。
那下来
Ngoma inazidi kusonga mbele zaidi kama kawaida.
文龙虽然有情有义，但是他要觉察到你的身份有问题，他会怎么做？为了安娜，他连命都可以不要。
条件呢？
Anasema nikikwambia je kitu kizuri, niambie basi.
办事儿还讲什么？
Nipo na kusikiliza, niambie. Binti kuonyesha tu tabasamu.
行，
Kwa hiyo
那这笔账先欠着。
nafikiri labda baada ya siku moja mbili hivi nitakwambia. Niambie bana sasa hivi. Niambie tu sasa hivi moyo wangu upate kutulia.
但愿吧。
Unapenda eh?
行，不过你也答应我一件，
Ndio. Hakuna mtu yoyote asiyependa.
你完成你的任务，
Mwanaume yoyote ambaye ameshakwisha kumpenda mwanamke anatamani kusikia jibu zuri kutoka kwake.
不，从来都没有想。
Akamwambia sasa nipe siku moja au mbili, nitakujibu jibu lililo zuri kabisa, wala usihofu.
文龙马上要行动了，见机行事吧。
Jamaa akamwambia basi hamna shida, nakutakia mawazo mema, mafikirio mema, uniletee jibu lililo safi bomba litakalo nifanya niweze kupata tabasamu na furaha mpya. Sasa huku katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Tagoni kafeli tena. Kwamba unaona sasa, huu ni uzembe wako umeweza kuutenda, lakini end of the day tumeshindwa kuweza kuwakamata tukiwa wote.
都是你自己的钢刺，好自
Oya, subiri.
希望你能够抓到钢刺。
Najua niweza kufanya uzembe, lakini katika hili swala lazima nitaweza kuwatafuta watu hao na haramu waweze wakaondoka katika mikono yangu wakiwa hivi.
不是为你，
Wamenitia hasara kubwa eti. Anasema hasara yako ni ndogo. Sisi tulikuwa tukitengeneza rada lakini yote imevunjwa na hawa hawa. Kwa hiyo sasa hata sisi tupo katika operation hiyo hiyo ya kuweza kuwatafuta. So Jamino sambamba na Dodo na Tagoni wakashika gari moja kwa moja kuweza kuendelea mbele zaidi. Jamaa kasababishwa bonge moja la hasara.
Yaani kabaki yupo kama yeye. Raia wote ambao walikuwa wameweza kuwakamata na kuweza kuwahifadhi katika ngome yao wote wameweza kupoteza maisha.
来，我们怎么办？
Lakini Soja Mino akiwa anazidi kusonga mbele anamwambia mheshimiwa, kwa hiyo sasa tunafanya nini? Anasema kwa sasa cha kufuata ni kuweza kujipanga upya na kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kuwatafuta hawa watu.
必经之路的，赶往长河沟。
Tukiendelea kuwatafuta hivi hivi kimbungambunga, watazidi kutusababishia hasara na tutakutana na hatari kubwa zaidi na zaidi. Sasa huko katika upande wa pili, jamaa anamkabidhi mzee huyu, anamwambia awalee wananchi hawa katika mazingira mazuri zaidi ili wao wanazidi na kusonga mbele na safari.
吧。
Kumbuka hawa lengo lao kubwa ni kuweza kutoboa ndani ya Shanghai. Chenzetai katokea zake Shanghai kule, na alikuwa ameweza kutumwa na yule mwenyekiti Profesa Li Bamsu.
我有点。
Sasa raia wakapatiwa uhuru wao na wakapatiwa nafasi nyingine kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kuishi. Sasa timu nzima hii hapa kachukua na zile bunduki zote, kanyang'anywa mabunduki yote. Kama kawaida, baada ya vita ni safari, kanyang'anywa bunduki zote.
卸磨杀驴是吧？
文龙哥，这是啥意思啊？
到兴隆镇的那天晚上，经过百味楼厨房的还有谁？
我去过。
Sasa anashangaa hata wamewanyang'anya bunduki zote alafu anawashikia chuma.
那个厨地下。
Sasa Chenzetai ni mtani, anataka kuweza kuwatishia aone watu wanaogopa vipi, wana vipi. Unajua tena lazima uweze kumtengenezea kwanza askari kamili, lazima awe jasiri, jasusi mwenye uwezo wa kuweza kujihami popote pale.
当时我那个。
Sasa ni utani wa hapa na pale, wameshakwisha kumaliza kazi, mambo yanakwenda namna hiyo. Unafikiri ni yapi ambayo yanakwenda kujiri katika sehemu inayofuata zaidi, sehemu 29 katika picha anaita Mastermind sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Ikiwa safari ya pili inaishia hapa na wanaweza kwenda
我说清楚，今天是。
kulipua na